The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema ishi kwa ajili yake. Ishi kwa ajili yake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, katika maisha wengi wanakabiliwa na kutoridhika, wakilemewa na mahangaiko na changamoto mbalimbali za maisha. Mara nyingi kutoridhika kwao kunatokana na kutojifunza thamani na utimilifu wa kuishi kwa ajili ya Kristo. Kuishi kwa ajili yake maana yake ni kuridhika na kutoshelezwa katika yale yanayompendeza yeye, na masikitiko yako pia yanatokana na yale ambayo hayamfurahishi yeye. Kwa maneno mengine, kutofurahishwa kwako kunaweza tu kuwa udhihirisho wa kutofurahishwa kwake, ambapo ina maana kwamba hutachukua kitu chochote kibinafsi, yaani unakuwa haukwaziki na makosa unayotendewa wewe binafsi. Ikiwa unadai kuwa unaishi kwa ajili ya Bwana, lakini bado unaumia, lakini bado unakwazika au kukasirika, basi inaibua swali la kuuliza kama shauku yako ya kumpendeza Bwana ni ya dhati au la. Mchungaji anaendelea kwa kusema, inatukumbusha hadithi katika Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 7. Wazee wa Israeli walimwendea nabii Samueli huko Rama na kueleza tamaa yao kuwa na mfalme atawale juu yao kama mataifa mengine. Samueli kwa kuchukizwa na ombi lao akamwomba Bwana. Mungu alijibu akimwagiza Samueli kutii sauti ya watu, akifafanua kwamba ombi lao linamaanisha kukataliwa kwake asiwe mfalme wao na sio kukataliwa kwa Samueli wao. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Nabii Samueli alijihisi amekosewa binafsi, lakini Mungu alimsahihisha na kumfundisha somo kubwa la kujikinga na maumivu, kwa kuwa jambo hilo lilimhusu yeye, yani Mungu, na si Samueli. Kuishi kwa ajili ya Bwana kunamaanisha kwenda mbali zaidi ya hisia zako binafsi na kujiungamanisha na mapenzi yake ya kiungu. Haleluya. Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninachagua kuishi kwa ajili yako na kukupendeza kila wakati, nikiwa na upendo mwingi kwa wengine. Ninalinganisha matamanio yangu na mapenzi yako ya kiungu, na furaha yangu na kutosheka kwangu kunakuja kutokana na kukupendeza wewe, kuishi kwa ajili yako na kulitimiza kusudi langu katika Kristo. Amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakolosai sura 3 mstari wa 23, Wagalatia sura ya 1 mstari wa 10 na Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 7. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 9 mstari wa 37 hadi wa 62 na Yoshua sura ya 16 hadi ya 19. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 23 na Zaburi sura ya 106. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.